Tukisalia na masuala ya elimu, shule ya upili ya mseto ya Ikonzo iliyoko Butula, kaunti ya Busia imefungwa kwa muda usiojulikana baada ya wanafunzi kugoma wakidai kunyanyaswa na mwalimu mkuu wa shule hiyo Giriama Busugwe. Wanafunzi hao zaidi ya 300 walisusia masomo mapema leo asubuhi na kutoka nje ya shule. Kwa mujibu wa naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Butula, Winston Murungi, malalamishi ya wanafunzi hao ni kukosa kushiriki michezo ya muhula wa pili wikendi iliyopita, mbali na mwalimu huyo mkuu kutumia utawala wa kiimla.
Tumeamua ya kwamba ili uchunguzi uweze kufanywa na afisi ya elimu pamoja na administrators hapa pamoja na BOM, wanafunzi waende nyumbani kwa muda kidogo tu ili tuweze kujitayarisha na kutafuta njia ambayo tutamaliza hii shinda once and for all.
Serikali inapania kuziondoa familia za mitaa nchini kufikia mwaka wa 2022. Kauli hiyo imeafikiwa baada ya ripoti ya hesabu ya familia hizo kutolewa. Collins Ngaira anaeleza mikakati ya serikali kuhusu hatua hiyo.
Familia zinazoishi mitaani zinazidi kufurika kila kuchao. Kiini mwafaka kinachoongeza idadi ya familia hizi kwenye mitaa bado hakijabainika kwa ukamilifu, kwani mbinu zozote zinazotumika kuokoa familia hizi toka mitaani hazijafua dafu. Kulingana na utafiti uliofanywa mwishoni mwaka jana, serikali itaweka wazi takwimu ya utafiti huo na idadi kuhusu watoto walokote mitaani nchini. Inasemekana kuwa ripoti hii ndiyo itakayotumika katika kutekeleza mikakati ya serikali ya kuziondoa familia hizi katika mitaa.
The consequence of all these challenges, we already have a problem on the
Waziri wa Leba Ukur Yatani anasema kuwa ripoti zinabainisha kuwa idadi ya familia zinazopata makao mitaani ni zaidi ya 42,000 na wanazidi kusaka mbinu mwafaka ya kuziunga familia hizi na kitengo kikuu cha NYS kitakachowapa masomo ya kuwasaidia katika kupata riziki.
Already we've carried out a census of the number of individuals on the streets, about 42,000 scattered in most urban centers. And we are going to release this report in the next few weeks. And we are not going to rule out issues of NYS, industrial training organizations, middle level tertiary colleges.
Kwa mujibu wa Ukur Yatani, serikali imezindua bodi kuu ya hazina ya kurekebisha tabia za familia za mitaani ili kuzisaidia kutokana na masaibu ya kutokuwa na kwao.
We are working on a draft and we hope that the new board will run with it. Make sure that it reaches, it fits within the current social, economic realities for it to be presented to cabinet soon.
Juhudi ya kuziondoa familia hizi kutoka mitaani imekuwepo tangu jadi na jadudi. Changamoto sasa ni kwa serikali. Je, itatimiza ahadi yake kufikia mwaka wa 2022? Nikiripotia runinga Citizen, naitwa Collins Ngaira.
Tuelekee kwingineko ambapo nyongeza ya kodi za mashamba yanayomilikiwa na kampuni kubwa za chai imekumbwa na utata baada ya baadhi ya wenyeji kupinga pendekezo la Tume ya Kitaifa ya Ardhi kuongeza kodi kwa mashamba hayo. Daniel Korir ana mengi zaidi.
Mwaka jana tume hiyo ya ardhi ilizuru Nandi na kusikiza kilio cha wenyeji ambao walitaka mashamba yao yaliyonyakuliwa yarejeshwe. Tume hiyo ilipendekeza kuwa takriban ekari 12,000 za mashamba ya chai lazima zitozwe kodi ya shamba. Baadhi ya wenyeji wakiongozwa na wakili Alan Kosgei wanakosoa uamuzi wa tume ya ardhi huku wakisema kuwa watakaidi jaribio lolote la kuongeza kodi ya mashamba ya chai. Kulingana na Kosgei, wenyeji tayari wanapitia hali ngumu ya maisha kupitia ushuru mbalimbali.
We are already a very heavily taxed people. We are already a very heavily taxed country, and we are already a very heavily taxed community and economy.
Hata hivyo, wawakilishi wa wodi wameunga mkono pendekezo la NLC na kusema kuwa kampuni za kimataifa za chai lazima zilipe kodi.
Sasa hii watu ya estates, multinationals, we are coming for you. Two options. Pay the county government their dues or don't deduct from wananchi the TCS. Wacha ikae.
That the National Land Commission has given us two findings. The first one, They have said that corporate social responsibility must be enhanced by the multinationals. Lazima waunde foundation ya kuweka pesa, watoto wetu waende shule wapate basari kutoka kwa pesa yao hao watu wa multinationals. Wametuambia kama serikali ya county we review the rates that they are paying so that we increase to something that is reasonable.
Utata huu wa kodi ya mashamba huenda ikaathiri pakubwa ukusanyaji wa ushuru. Daniel Korir, runinga ya Citizen kutoka mji wa Kapsabet, kaunti ya Nandi.
Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia na pumzika kidogo. Tutakaporejea nitakuwa na kuarifu tu kuhusiana na ziara ya kamati ya bunge kuhusu elimu katika kaunti ya Uasin Gishu pamoja na makataa yaliyotolewa na madaktari katika hospitali ya Kerugoya katika kaunti ya Kirinyaga. Usiondoke.